Tulichukuliwa, tukaanza kuchukuliwa mtu mmoja mmoja, tukaanza kupigwa vibaya sana tokea kwenye gari, wanamchukua mmoja wanampiga sana vibaya, pasipo kujali wanampiga maeneo gani. Mimi nimepigwa sana siku ya jana maeneo ya usoni sana. Baada ya hapo tuliingizwa kwenye defender ya polisi. Baada ya kuingizwa pale, bado tukaendelea kuteswa ndani ya defender, tukipigwa sana viongozi. Tukipigwa sana na viongozi ambao jana tulipigwa kiasi kikubwa ni viongozi watatu. Nilipigwa sana mimi Ezekia Elia Zambi, mwenyekiti wa ACT mkoa wa Songwe. Alipigwa sana mwenyekiti wa wilaya wa Chadema wilaya ya Mbozi, na alipigwa sana mwanachama wa Chadema anayefahamika kwa jina la Mdube, alipigwa sana. Na walikuwa wakitupiga sana maeneo ya kichwani, maeneo ya kifuani, wakituminya kwenye vyuma vya gari, wakipiga mno sana. Na kipindi tunafanyiwa mambo yote hayo tulikuwa hatujaambiwa makosa yetu ni yepi. Tulichukuliwa, tumepigwa, tumenyanyasika pasipo kujali huyu ni Mtanzania, huyu ni kiongozi wa chama, huyu ni kiongozi wa watu, anaongoza watu, ni nembo ya watu. Tulifika mahali hatukuona thamani ya kuitwa Tanzania. Na baada ya kufika kituo cha polisi Vwawa, tulikaa pale muda mchache. Kuna baadhi ambao tulipigwa sana, tulikuwa mahututi, tulikuwa na hali mbaya, akiwemo kiongozi wa Chadema wa wilaya ya Mbozi Mr. Michael Msongole alipigwa sana, akawa yuko mahututi. Bado polisi hawakuweza kutujali, kutupatia huduma yoyote ndani ya masaa mawili tukifika pale polisi. Na muda tumekaa pale tulikuwa tunajaribu kuuliza, kutaka kujua sababu ya msingi ambayo polisi wametukamatia kutupeleka mpaka pale. Bado mambo yakawa ni mengi, sababu ikawa haieleweki. Sisi baadhi tuliokuwa tumekaa mahututi tulichukuliwa na kupelekwa hospitali kwa ajili ya matibabu. Tulipokuwa kule hospitali, mimi kama mwenyekiti wa mkoa wa Songwe nilipokea taarifa ya kwamba jeshi la polisi limeongea na wananchi na kutoa taarifa kwamba tulishikwa na kupigwa vile kwa sababu tulivunja ratiba ya kampeni. Lakini bado sikuona maana halisi ya kwa nini tulipigwa kiasi kile. Hapa nimekaa nimepigwa sana maeneo ya taya. Mpaka taya yangu hapa natamani niende nikatibiwe, sababu taya yangu bado ina maumivu makali. Maeneo ya kisogo, maeneo ya kifua. Jana nimekaa nimepakwa dawa za kupunguza uvimbe miguuni muda wote. Alafu baadaye unaambiwa kwamba mlipigwa kwa sababu mlivunja ratiba ya kampeni. Ratiba ya kampeni inahusiana vipi na kumpiga mwenyekiti wa chama wa mkoa? Ratiba ya kampeni inahusiana vipi na kumpiga kiongozi wa wilaya wa Chadema? Na sisi tulipofuatwa jeshi la polisi kuambiwa tunachukuliwa kwa makosa ambayo hatukuyajua, hatukukataa kuchukuliwa. Tulikubali kwenda. Hata haikuwa na haja ya kutupiga. Maana sijui, huenda kwa uelewa wangu mdogo wa sheria na taratibu za nchi hii, sielewi kama ukimfuata mtu mwenye kosa kama polisi kumchukua kumpeleka polisi, akawa hakatai kwenda polisi, akakubali kwenda, kama kuna haja ya kumzuru au kumpiga. Lakini jana jeshi la polisi lilipiga viongozi kama mbwa, lilipiga viongozi kama vibaka, lilipiga viongozi kama watuhumiwa mauaji. Hatukuonewa huruma. Alafu tukaambiwa ya kwamba tumepigwa kwa sababu viongozi walivunja ratiba ya kampeni. Ndugu zangu wa Tanzania, jeshi la polisi limekuwa likitoa taarifa zisizokuwa sahihi kwa kudai mambo mengi sana ambayo yametokea. Mojawapo ya mambo hayo wakidai ya kwamba tulifanya vurugu eneo la Mlowo. Mimi mwenyekiti wa mkoa wa Songwe upande wa jimbo la Mbozi eneo la Mlowo, nina wagombea wawili. Nina wagombea kata ya Mlowo, na wagombea kama karibia wagombea watano. Wagombea wawili wapo upande wa Mlowo, upande wa Mtakuja na upande wa Tazara. Na jana tarehe 22 ilikuwa ni tarehe ambayo kwenye ratiba za kampeni ilikuwa ni zamu yetu kufanya kampeni upande wa Mlowo. Baadaye walikuja wenzetu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, wakatuomba ya kwamba wana mgeni wao wanakuja mwenyekiti toka taifa Mheshimiwa Freeman Mbowe. Walikuwa wanaomba ya kwamba afike mahali pale aweze kuzungumza na wananchi japokuwa hata kwa muda mfupi. Na sisi kama viongozi wa ACT Wazalendo hatukuona kama hilo swala lina shida. Tuliwapa ruhusa kufanya hivyo na tukawaagiza kwamba wawasiliane na msimamizi msaidizi wa uchaguzi kwa ajili ya taarifa, na pia walidai kwamba wamefanya hivyo.
Na sisi tulikuwa pale, tulikuwa kisheria, tulikuwa pale kufuata utaratibu. Hakuna ambaye aliingia mahali pale kwa lengo la kufanya vurugu au kuvunja kanuni yote ile pale ya uchaguzi. Lakini jeshi la polisi liliingia mahali pale, liliingia kutufanyia vurugu kwenye kampeni. Kitendo cha jeshi la polisi kuingia kutumia nguvu, kupiga watu. Kuna bwana mmoja mpaka sasa, jana tulimwacha polisi wakati sisi tunatoka. Yeye ni mwananchi tu wa kawaida, ni mwanachama wa kawaida, alikuwa eneo la tukio kusikiliza viongozi wake, lakini hawakujali. Yule bwana walimchukua, wamempiga sana. Yule bwana kipindi amekaa kwenye defender anasimulia kwamba alipigwa mpaka sehemu kapasuka sehemu ya kichwa, alipigwa na lungu kwenye defender. Mnapiga wananchi kwa kosa lipi? Niseme machache mimi kama mwenyekiti wa mkoa wa Songwe. Hakuna chama kinachofanya siasa kwa lengo la kuvuruga amani, kwa lengo la kuvunja kanuni au sheria yote ambayo imewekwa na nchi hii. Na sisi kama ACT Wazalendo ni chama ambacho tunapigania haki, tunapigania uhuru, tunapigania usawa wa watu wote. Na ni watu ambao tunakaa kuhamasisha watu wote, tukawa watulivu kipindi hichi, tukafanya kampeni, tukafanya uchaguzi kwa hali ya usawa. Tumejaribu kwa hali ya uwezo wetu kukaa kuishauri serikali mambo mengi ambayo yafanyike kuhakikisha uchaguzi huu ukawa ni uchaguzi wa amani, ukawa ni uchaguzi ambao unalenga kuwapa wananchi faida ya uchaguzi. Maana demokrasia halisi ni maana ya kumpa mwananchi mgombea au kiongozi ambao wao wako tayari kumchagua kwa kura halali, wala sio kwa kura ambazo sio halali. Na sisi tupo kwenye kampeni ni kwa lengo bado tu kuambia wananchi sisi tuna kiongozi gani ambaye anaweza kawa ni sahihi kwao wamchague. Serikali ipo kwa ajili ya kupata viongozi ambao watachaguliwa na wananchi. Ila kitendo cha kutumia nguvu kipindi cha kampeni, kufanya mambo kama haya kipindi cha kampeni, ni mambo ambayo yanahatarisha sana siasa ya nchi hii. Tumekuwa tukizungumza mara nyingi sana. Mwanzo ulitokea jimbo la Tunduma, eneo la mtaa wa Chapwa A, walipigwa viongozi wa chama cha ACT Wazalendo akiwepo katibu wa mkoa. Tulizungumza, tulisema, mpaka leo ikaonekana kama hatuna akili vizuri. Leo hii imetokea jimbo la Mbozi, mwenyekiti wa mkoa anaunganishwa na viongozi wa Chadema. Tunapigwa sana mpaka tunapelekwa hospitali, tunalazwa pasipokuwa sababu zote za msingi. Sasa ndugu zangu wa Tanzania, tuongee kwa lugha moja, tutafsiri hili swala na matukio haya ambayo yanafanyika yanalenga kuleta nini katika nchi hii. Na sisi kama Tanzania tunaopenda haki, tunaopenda maendeleo, tuangalie mambo haya yanayofanyika. Jeshi la polisi, mnalenga kuleta nini kwa wananchi? Mnawasaidia nini wananchi? Wa Tanzania, nilikuwa na mengi ya kuzungumza, ila kwa sababu tushaandika, tushaongea na mawakili wetu na wanasheria wetu, tukawaambia kwamba sisi maelezo yetu ya kesi hii ambayo imeletwa jeshi la polisi tutaongea mahakamani. Siwezi kuongea mambo yote ambayo yalifanyika siku hiyo, ila kilichofanyika pale hakikuwa haki, hakikuwa halali. Maelezo yote ya kesi hii, mambo yote yaliyofanyika katika kesi hii tutazungumza mahakamani tarehe 29. Mwanzo walidai ya kwamba ratiba ya kampeni, ili niongee kwa uwazi kabisa, kipindi viongozi wa siasa tumekaa kupanga ratiba ya kampeni upande wa jimbo la Mbozi na maeneo mengine, tulikuwa tukikaa na wasimamizi wa usaidizi wa uchaguzi tukishauriana ya kwamba sio vizuri vyama vya siasa kuingiliana kufanya kampeni sehemu moja. Na eneo la mji mdogo wa Mlowo tuliweza kugawana maeneo kulingana na vile ilivyokuwa kiitwa kipindi cha nyuma. Eneo la Mlowo zamani kabla kuwa mji mdogo kulikuwa na sehemu ambayo iliitwa kijiji cha Mlowo. Kuna sehemu ambayo iliitwa kijiji cha Nambala, kijiji cha Kalasha na kadhalika. Kwa maeneo yote tulipangana kulingana na vitongoji vilivyopo ile sehemu husika. Mwanzo tulisema kwamba endapo CCM atakuwa vitongoji ambavyo zamani vilikuwa kijiji cha Mlowo, vyote kama vilivyo kwa idadi yake atafanya CCM. Tukahama kwamba Chadema atakapokuwa upande wa Kalasha, vitongoji vyote ambavyo zamani vilikuwa kijiji cha Kalasha vyote atakuwa anafanya Chadema. Kwa tuligawana kwa kuwekana mipaka ili kwa lengo la kwamba kila mtu afanye kampeni kwa uhuru. Mimi tarehe 22 nilikuwa nimeambiwa ya kwamba tarehe 22 nitakuwa vijiji ambavyo vitongoji ambavyo zamani tunasema vilikuwa upande wa kijiji cha Mlowo. Na maanisha kwamba pale kuna vitongoji vifuatavyo.
Kitongoji cha Mtakuja, kitongoji cha shule, Mabatini A, vitongoji vya Kiwandani, Tazala, vyote vilikuwa kijiji cha Mlowo. Na mimi pale na wagombea wawili. Ninamgombea kitongoji cha Tazala na ninamgombea Mtakuja, ambao wote bado wamekaa mbalimbali. Tulikubaliana tarehe 22 mimi nitakuwa vitongoji vya Mlowo. Kwa vyote kama vilivyo vya Mlowo, haijalishi ni vingapi, vyote vilikuwa chini ya ACT Wazalendo. Lakini baadaye siku ya jana tunakuja kuambiwa ya kwamba sisi haturuhusiwi tena kuwa pale kwa sababu kile kitongoji hakijaandikwa kwenye ratiba. Na bado ratiba ya mtendaji wa msimamizi wa uchaguzi ina madhaifu kwa sababu pale mimi namgombea Mtakuja, lakini haijaonesha kama mimi namgombea Mtakuja. Sasa tukizungumzia kwenye upande wa makubaliano yetu sisi, tulikubaliana vitongoji vyote vya kijiji cha Mlowo vyote kama vilivyo vinakuwa chini ya ACT. Haijalishi kitongoji kipi ambacho kimekaa pale. Wao wakaingiza hoja ambazo sio za msingi wakidai ya kwamba kuna sehemu baadhi ambazo ACT hana mgombea haruhusiwi kwenda kule. Sasa nini maana yote hayo? Mtakuja iko wapi? Tazala iko wapi? Na pale stendi tulipokuwa tumeweka mkutano ni sehemu gani? Kulingana na matukio haya yanavyotokea na yanavyozidi kutokea, sisi kama chama cha ACT Wazalendo bado tunazidi kukaa kuyakemea matukio haya, kwa sababu lengo la chama cha ACT Wazalendo ni kuhakikisha Tanzania inakuwa na siasa safi. Tanzania inakuwa na siasa ambayo inajali wananchi. Bado tunakemea mambo haya, na nipende kutumia muda huu kuwataarifu viongozi wote wa ACT Wazalendo mkoa wa Songwe, maeneo mbalimbali, na wagombea wa ACT Wazalendo mkoa wa Songwe waendelee kufanya kampeni na waendelee kufanya utaratibu wa kampeni. Na hili swala bado liko chini ya polisi, tutaendelea kulifuatilia kwa ukaribu zaidi tujue tunafikia wapi. Na sisi kwenye upande wa kwa nini hatukuandika maelezo kituo cha polisi, ni kwa sababu tuliamua kukubaliana hivyo ya kwamba mawakili zetu sisi hatutaandika taarifa ya tukio hilo wala maelezo ya tukio hilo, yote kama hivyo tutatoa tukiwa pale mahakamani. Kwa nafikiri tulifanya hivyo kwa sisi wenyewe kwa kukubaliana kwamba kulingana na tukio jinsi lilivyokaa, tulichofanyiwa, hatuko tayari kuandika maelezo kituo cha polisi. Ila maelezo yote kama alivyo tukio zima tutatoa tukiwa pale mahakamani. Na hiyo kisheria haina shida. Na sisi tutafanya hivyo.